This is Jembe FM 93.7.
Okay. Wanasema kazi ya Mungu haina makosa. Usiku wa kuamkia jana, yes, ilikuwa ni jana ya usiku wa kuamkia leo. Jamaa yetu huyu si mwingine ni Alpha Mwana Mteule. Mwana Mteule ameweza kututoka, na tunakumbuka jamaa, kuna kipindi fulani DJ Vuvu
Yo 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 yo.
unakumbuka kipindi fulani jamaa alikuwa anafanya Bongo Flava, baadaye nikasikia amechange.
Aha.
Huyu jamaa ni Mkenya na akawa amechange, akaangukia kwenye gospel huku. I say nimesikia tu kwamba jamaa amefariki.
Mm, mm. Oh.
Chanzo cha kifo ni nini?
Kwanza tunaweza tukasema kwamba Alpha alikuwa ni fighter sana wa kupambania maisha, umeelewa, kuhakikisha kwamba anapata basi kitu chochote kile cha kumwezesha kuendesha maisha yake, familia yake, pamoja na wale watu ambao wanaweza kumzunguka.
Ndio. Yeah.
Lakini umezungumza hapo mwanzo vitu viwili kwamba kwa hivi sasa mwishoni mwishoni hapa alikuwa anafanya gospel, lakini mwanzo alikuwa anafanya aina ya muziki ambao unajulikana kama wa kidunia, si ndio?
Yes. Yeah. Secular.
Eh? Yes, kuimba mapenzi na vitu vingine kama hivyo, kama hii ambayo unaweza kusikiliza kwa hivi sasa ikijulikana kama Tupendane Ukweli, umeelewa eh?
Tupendane.
Aha. Sasa chanzo cha kifo chake, nikiweza kurejea katika swali lake, ni swali lako ni depression.
Amini ngoma yake inaitwa Tunapendana.
Tupendane Ukweli ndio hii ambayo tuliomaliza
Tupendane ukweli. Ndio tunaisikia iko kwenye background, yes.
yes, ipo kwenye background hapo. Chanzo cha kifo chake ni depression tu, mawazo.
Msongo wa mawazo.
Yes, yani mtu ana fight sana, yani unajitafuta sana, lakini mwanga unashindwa kuona kile.
Okay.
Kwa hiyo akaugua kwa muda mfupi, hatimaye jana majira ya jioni jioni hivi basi Alpha akawa ametangulia mbele za haki.
Tangulia mbele za haki.
Kwa hiyo depression ni moja kati ya kitu ambacho kinawasumbua vijana wengi sana. Kumbuka pia hata mwimbaji mmoja wa South Africa yule ni Tami Shedobe, bonge moja ya talent, lakini akifanya hustling chochote kile anachokijaribu, na hata siku ya msiba wake mama yake hujua alizungumza akasema kwamba Tami alikuwa analalamika sana kwamba ana talent kubwa sana, kwa sababu anaimba, anacheza na suti anavyotaka, anapambana huku na kule, lakini kibali cha Mungu kinashindwa kuruhusu kwa wakati.
Yeah, Tanish. Ndio.
Kwa hiyo mtu anakuta kwamba anapambana, anatamani kutimiza ndoto zake, kwa hiyo mwisho wa siku anafariki. Lakini kwake yeye huyu Alpha,
Alpha mwana mfalme.
kitu ambacho mwana mteule, kitu ambacho
Mwana mteule, yes.
kinachoelezwa sasa, japo bado hakijaweza kuthibitishwa kabisa na madaktari ama kwenye familia yake, ni kwamba yeye mwenyewe ameweza kujiua.
Inawezekana yeye ndo amejiua.
Yes, licha ya kupata hiyo depression, maana unajua mtu unapokuwa na msongo wa mawazo, si ndio?
Yes, yeah.
Yes, mwisho wa siku inafika sasa katika ile hatua kubwa kabisa ya sonona.
Kipindi inafikia kuna ile maximum, unafikia vitu havifanyi kazi tena.
Yes, ikishafika maximum pale, kwa hiyo mtu yes, ukiamka, ukilala, yani ni the same asubuhi. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anajitafuta sana na alikuwa na talent nyingi sana. Kwa hiyo kwa taarifa ndizo hizo, nafikiri wasanii wenzake jana walionekana kina Jagwa kina nani wameitisha meeting na hata wakizungumza na kueleza kwamba nilimsikia Jagwa alikuwa akiwahimiza akisema kwamba wasanii wapendane, wapendane, na hata pia unapopata shida ya kitu fulani, licha wakati mwingine kunakuwa na ugumu sana kumpata superstars, lakini unapoona mtu anakuulilia, anapoeleza kwamba mimi nina shida hiki na hiki na hiki, basi waweze kusaidizana.
Yeah. Yeah. Wasanii wapendane.
Kwa hiyo mwenzetu kapatwa na msongo wa mawazo, mwisho wa siku akaweza kujiondoa uhai wake. Nafikiri tutaendelea kufuatilia taarifa zaidi ili kuweza
DJ Vumvu, ni kwamba nataka nifahamu hapa, vijana wengi tunasumbuliwa na msongo wa mawazo kwa sababu ya harakati hizi za kutafuta
yes. Hakika kabisa, hakika. Mkate wa kila siku, okay?
ule mkate wa kila siku, alafu na nyuma huko kuna pressure ambayo inatupump, hususani unajikuta unajitafuta Wakati huo huo pia upo kwenye mahusiano yasiyokuwa sahihi, na yenyewe pia huwa inachangia.
Yeah. Kwa hiyo ikichanganya huku na kule mambo yana
Kwa hiyo unajikuta huyu mtu kingine pia ni watu hawataki kuishi kwenye maisha yao,
na
ambacho kina ndio nafikiri hivyo kwamba na inawezekana ni hiyo kutokubali kuishi kwenye maisha yako, kutokubali ule ukweli wako.
yes, kukubali ukweli. Umeelewa? Yes, yani kukubali ukweli kwa sababu tunasema kwamba kila mmoja ana think big, si ndio?
Ehe. Yes. Mm.
Kwamba mtu unapokaa unawaza future moja kubwa hivi.
Mm.
Let's say tuseme kwamba kuna vijana wengi sana kwa hivi sasa katika generation hivi sasa hawapo katika familia, si ndio?
Yeah. Ndio, ndio.
Kwa hiyo unakuta umri unazidi kusogea, ni miaka 30 plus 40 plus, si ndio?
Unaenda akiangalia namba, akiangalia namba, let's say anaangalia namba kidogo zinamwambia ise
Na namna vile ambavyo ulivyo wewe mwenyewe na mwanga pia kwa sababu tunasema kwamba future unaweza ukaiona tu wewe mwenyewe, si ndio?
ulivyo sasa hivi. Mm. Mm.
Unapoamka asubuhi, siku yako inakwendaje? Unajua kuna kwenye kipindi changu cha Asali, si ndio?
Ndio.
Nishapata concerning moja. Kuna dada moja ambaye alipiga simu yake, ilikuwa ni live kabisa, moja kwa moja, akaeleza akasema kwamba Mr.
Ndio. Mm.
Sali, mimi nina challenge.
Mm.
Nikamuuliza ni challenge gani? Akasema kwamba kwa hivi sasa ni almost 2 years, miaka 2, hajawahi kutokea mwanaume yoyote yule,
2 years. Mm. Anayemwambia I love you au hata anayemwambia
hajawahi kutokea kabisa kabisa kabisa. Na akaeleza akasema kwamba wakati mwingine anaweza akajisogeza hata kwa wanaume, kwenye kundi la wanaume, anatengeneza mazingira, lakini mwisho wa siku wanaume wale wanaweza wakamuignore, kila mmoja akapita njia yake.
akatengeneza mazingira. Mm.
Kwa hiyo ukikuta vitu kama hivyo, ongeza pia na uhalisia sasa wa maisha yako katika kile kitu ambacho unachokitengeneza, unachokizalisha kila siku.
Mm. Mm.
Bado migogoro, changamoto za kazi, changamoto za kifamilia, magonjwa, watu wanaugua, watoto wanaugua, hana popote pale pa kushika.
Yes.
Kila unaposhika simu yako unampigia somebody else, anashindwa
Mm. Yeah.
kukusikiliza, yani ile yeah.
Alafu ulifikiri una marafiki, unagundua marafiki wenyewe hawaeleweki, ndio maana unakuta hata mtu ana msongo wa mawazo hana pa kwenda kuyasemea. Mwisho wa siku anaamua sasa kufanya kazi yake.
Kwa hiyo labda tu kwa kutoa maybe wito ama ombi kwa wataalamu mbalimbali wa psychologists, ndio wazunguke pia katika mataasisi, katika mashule, umeelewa, kwenye clubs mbalimbali kwa ajili ya kuzungumza na watu.
Mm. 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 Kwenye nyumba za ibada pia.
Yes, sababu hii issue ni hatari sana, na kinachosikitisha zaidi,
Mm. Mm.
siku 4-5 nyuma zilizopita alitease kwenye mtandao wake wa YouTube kuna kazi moja inajulikana kama Wendo.
Yeah. Yeah. Yeah.
I say, ninadhani kama angelikuwa hai, kwa maono yangu mimi mwenyewe, kazi hiyo nafikiri muda si mrefu nitaweza kuiupload pale katika ukurasa wangu wa Instagram, si ndio, wa Kimini_George.
Mm. Mm. Yeah.
Nina believe kabisa kwamba katika hii kazi kama ingelikwenda sokoni na yeye yupo mwenyewe, I say ilikuwa ni bonge moja la kazi, bonge moja ya kazi.
Mm. Yeah. Kuna sawa.
Nitaicheza muda si mrefu hapa. Yes.
Kuna hii nafikiri nitaifuatilia, lakini title yake nikiangalia kwenye ni kama wiki mbili ameziposti Alpha Mwana Mteule Kenya kwenye akaunti yake ya YouTube ameandika "The advice to my fellow young generation".
Aha. Okay. YouTube. Ya, hiyo ali rekodi clip kama dakika 2-3 hivi akiweza kuwa advice.
Kama ina dakika kama 3 hivi kuelekea 4.
Yes. Na alizungumza ushauri mmoja mzuri sana, maisha, mahusiano, lakini kumbe mwisho wa siku ndo nafikiri ndo clip yake ya mwisho akituaga.
Nafikiri alikuwa anaacha ujumbe tayari, yeye alikuwa amefikia kwenye hatua ambayo hasaidiki tena.
Yes, yes.
Sawa.
Ya.
Mimi nikushukuru sana kwa ushauri huo. Wewe unatusikiliza, ukiona inakufaa chukua, itakusaidia one day. Sawa. Jamani, mimi naomba nikukumbushe pia tunao ndugu zetu Bajaji International.